Katika kaunti ya Kericho ambapo familia moja ilivamiwa usiku wa jana kama sijakosea, na Martin Kosgei anafuatilia taarifa hiyo kutoka hospitalini. Kosgei, tueleze ilikuwaje?
Naam, asante sana Mashirima na Rashid mkiwa hapo studio. Ni kwamba shughuli imekuwa nyingi katika hospitali ya Kericho hapa, ambapo ikumbuke hiyo jana kulikuwa na wale waathiriwa ambao waliweza kupata ajali maeneo ya Fort Ternan, bila shaka wakafikishwa hapa. Na usiku pia kuamkia leo ni kwamba familia moja wameamkia kichapo na watu wasiojulikana ambao wamewajeruhi vibaya, ambao kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu wakiwa katika hali mahututi katika hospitali hii ya hapa kaunti ya Kericho. Kwa sasa ni kwamba bado haijafahamika ni nani hasa alichapa familia yao, ikiwemo baba, mama na watoto wao, ikiwemo walikuwa watu wanne, kumaanisha kwamba ni baba, mama na watoto wawili ambao waliweza kuvamiwa vibaya usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya Kipchimchim hapa katika kaunti ya Kericho. Na hapa tu niko na baadhi ya familia ambao waliweza kuwaleta katika hospitali hii. Hebu kwa ufupi utueleze kwa majina unaitwa nani, alafu utuambie hasa nini ilitokea.
Kwa majina naitwa Zablon Mutai. Mi ni one of the family members. Mimi ni one of the family members. Asubuhi ya leo mwendo wa saa 12 asubuhi tumeamukiwa na nduru. Tukajaribu kuchunguza hiyo nduru imetoka wapi, tukasikia imetoka kwa our cousin Lawrence Sang. Kuchunguza tukaambiwa kuna wezi ambao walikuja usiku wakavamia nyumba yao, baba, mama na watoto wawili. Mmoja wa watoto ni msichana wa miaka 10, alivamiwa akakatwakatwa kichwa na akanajisiwa. Pia baba na mama walikatakatwa vibaya mpaka kichwa ikapondeka vibaya sana. Sasa baada ya kusikia hivyo, tukatafuta namna tukawaleta kwa hospitali ya Kericho District Hospital, ambapo madaktari walikuja wakasaidia, wakawakimbiza kwa theater baba, mama na mtoto mwenye alikuwa amenajisiwa. Hata tukiongea sasa hivi bado wako theater, na mtoto mdogo wa miaka 7 ako katika hospitali ya Siloam Hospital. Naye
Naam, kwa vile umesema ni wezi, je, ni wezi walikuja kuwapiga na kuiba vitu nyumbani?
hawakuiba chochote, waliingilia tu, kuna kanisa karibu iko hapo, wakapitia karibu na kanisa, wakatakata sengenge ya kanisa, wakaingia ndani. Na mwendo wa saa 2 ya usiku jana stima ilikuwa imepotea, na nafikiri walichukua hiyo advantage, labda wakatangulia kuingia kwa nyumba, wakangojea hao walale usiku, wakawavamia, sababu hawakufunja hata mlango. So inakaa walingojea hao walale ndio wakawavamia, kila mmoja katika kitanda yao, na hakuna kitu yoyote ambayo iliibiwa.
Je, ripoti imefikisha kwa maafisa wa polisi alafu wanawaambia nini?
Tumefikisha report, lakini uchunguzi bado inaendelea. Lakini nataka nishukuru county government ya Kericho sababu wameingilia hiyo maneno, wanafuatilia mpaka saa hii. Hata saa hii tukiongea, police na wakuu wa serikali wa county na national government bado wako kwa mahali hiyo kitendo ilitokea.
Na Mashirima ni huyo ni mmoja wa familia ambao watu hao ambao waliweza kuvamia usiku wa kuamkia leo, ambao kwa sasa tunafahamishwa kwamba wako katika hali mahututi katika hospitali ya Kericho. Na sijui ni kwa nini Mkenya mwenzako huenda akafika kwako na kuweza kukuvamia tu na kuacha pale ukining'inia, ukilala, ukihitaji usaidizi. Ni swala ambalo imewacha wengi hapa vinywa wazi. Ni swala ambalo pia tutakuwa tukifuatilia tujue ni kwa nini familia hiyo iliweza kuvamiwa pamoja na watoto wawili wadogo ambao labda tu hawajui hata nini inaendelea, na waliweza kuvamiwa kwao usiku wa kuamkia leo maeneo ya Kipchimchim hapa katika kaunti ya Kericho. Mashirima.